Ya Kaliet, kaunti ya Kericho, wameripotiwa kuathiriwa na maumivu ya tumbo baada ya kula chakula cha mchana hapo jana. Na kama anavyoripoti Quinto Wafula, wanafunzi hao mapema leo walifikishwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Londiani na kupokea matibabu, huku wito ukitolewa kwa washikadau shuleni kuhakikisha usalama wa vyakula wanavyowapa wasomi.
Ni katika hospitali ya Londiani, kaunti ya Kericho, ambapo wasomi walifikishwa ili kupokea gangaganga za mganga hapa ambazo humwacha mgonjwa akiwa sawa, tatizo kuu likiwa ni maumivu makali ya tumbo. Hii ni baada ya chakula kilichotarajiwa kuwapa nguvu za kuendeleza masomo kugeuka na kuwapelekea kukosa hata uwezo wa kuhudhuria masomo inavyostahili.
Tulisikia waligonjeka kwa ajili ya vyakula ambayo waliweza kula jana mchana. So kufikia jioni ndiposa walipelekwa hospitali ya private Kaliet Clinic. Mwishowe wakaanza kugonjeka, ndiposa wakakuja leo asubuhi mpaka Londiani Sub County Hospital.
Wanafunzi hao wanaripotiwa kula githeri kama chamcha hapo jana mchana, na hapo ndipo walianza kuhisi maumivu ya tumbo, hatua iliyowapelekea walimu kuchukua hatua ya kuwatafutia suluhisho la kimatibabu.
Most of the students presented with complaints of abdominal pain, mostly at the epigastrium, that is just below the chest, and a few had diarrhea.
Msimamizi wa matibabu katika hospitali ya Londiani alieleza kuwa kati ya wanafunzi 47 waliofikishwa hospitalini leo asubuhi ni wavulana 9 na wasichana 38, wote wakiwa katika hali dhabiti.
So we've managed to treat all of them, and all of them are in stable conditions, and they've all received medications ranging from antibiotics to fluids to analgesics.
Wito sasa umetolewa kwa wakuu wa shule na wadau wengine kuhakikisha kuwa wanazingatia usalama wa maandalizi ya vyakula ili kuhakikisha kuwa wasomi hawakumbwi na matatizo kama hayo.
Wanakamati wa shule na principal wazingatie mambo ya usafi, waone wale ambao wanatengeneza vyakula vya watoto wazingatie mambo ya usafi.
Quinto Wafula, TV47.